Simba nguvu moja. Awali ya yote nianze kuwashukuru wanachama wote wa Chechnya na wanachama kutoka matawi mbalimbali ambayo mmefika hapa. Nimeona tawi la Chui mpo hapa, kasi ya Simba mpo hapa na wengine kutoka matawi mbalimbali, lakini wote kwa pamoja tumekutana hapa Mwembe Simba kwa ajili ya kuja kukutana tumekutana hapa Chechnya kwa ajili ya kuizungumzia Simba yetu, na nimefurahi kuona tawi hili lina wazee, na sisi tunaamini ya kwamba hakuna kijiji kinachokosa wazee, na sehemu ambapo kuna wazee maana yake kuna busara ya kutosha katika eneo husika, na mawazo, maoni ambayo tumeyapata hapa ni mawazo jengefu ambayo tunaamini yatakwenda kuisaidia Simba yetu. Kwa hiyo niwashukuru wale wote ambao wametoa maoni yao na wale wote ambao hawajatoa maoni yao, lakini wamekuja hapa kwa ajili ya kuisapoti Simba Sports Club. Tunayo mengi ya kuzungumza kama familia, lakini kwa sasa tunao la kuzungumza ni moja tu, ni tarehe 29 ya mwezi wa tatu, kwa maana ya Ijumaa ijayo. Mengine mengi ambayo yanahusiana na klabu yetu tutakuja kuzungumza tunapokuwa wenyewe, sababu hapa kwenye huu msafara wa mamba kuna vikenge vikenge vingi. Sasa tusimwage mchele kwenye kuku wengi, tena makuku jike. Kwa hiyo tukipata muda tutakaa tuzungumze, tuone ni kwa namna gani tunaijenga klabu yetu. Lakini ambalo liko mbele yetu siku 4 zijazo ni ajenda moja ya kumtoa Al Ahly, na hili ni jambo ambalo sisi wana Simba tukiamua linawezekana. Tunakubali ya kwamba tunacheza na mpinzani mgumu, tunacheza na timu namba 1 Afrika, tunacheza na timu yenye mataji mengi duniani, tunacheza na timu ya karne, lakini lazima atambue ya kwamba anakutana na Simba Sports Club tarehe 29. Sisi wana Simba tunapohitaji jambo letu hakuna wa kutuzuia katika dunia hii, labda Mwenyezi Mungu pekee. Lakini viumbe wote hawana uwezo wa kumzuia Simba anapohitaji jambo lao. Mzee Matare na wazee wengi ambao wako hapa wanafahamu nguvu ya Simba, wanafahamu wapi Simba anaweza kufanya jambo lake na akapata mafanikio. Na chochote kinachowezekana kufanywa Simba akapata matokeo Ijumaa, kinatakiwa kifanywe wiki hii, Simba aende akapate matokeo.
Fanyika, usiogope.
Sisi tunaitaka nusu fainali, tunaitaka nusu fainali kwa sababu tumeshauonja utamu wa nusu fainali. Simba tumeshacheza mpaka fainali ya michuano ya CAF. Kwa hiyo sasa tunataka kurudia historia yetu ya kwenda kucheza nusu fainali ya michuano hii, lakini kwa muda mrefu tumekuwa tukikomea hapa kwenye robo fainali. Simba Sports Club sio timu ya kucheza robo fainali miaka 4 tuko hapa hapa. Simba hiyo yenye watu kama hawa ambao tuko hapa, ni wakati wa kuivusha Simba yetu, kuitoa Simba yetu kutoka robo fainali na kwenda nusu fainali, na hilo linawezekana kwa aina ya mpinzani ambaye tunakwenda kucheza naye. Mpinzani ambaye tunakwenda kucheza naye hatujifunzi namna ya kumfunga, tunajifunza namna ya kumtoa, kwa sababu kumfunga tumeshamfunga sana.
Tumtoe na mang'oka tu.
Mara mbili tumemfunga Benjamin Mkapa vizuri, bao 1-0. Mechi ya mwisho dhidi ya wao tumetoka sare ya 2-2 Benjamin Mkapa, yeye ndiye alichomoa goli la kusawazisha. Nyumbani kwao 1-1, yeye ndiye aliyechomoa. Nini maana yake? Maana yake ni kwamba huyu mtu tunamudu.
Huyu mtu tunamuweza pamoja na ukubwa wake wote, lakini huyu mtu tunaweza kuruka naye vizuri na tukamtoa kwenye mashindano. Kama yasingekuwa makosa ya kibinadamu katika mchezo wa African Football League mwezi wa 10 mwaka jana, Al Ahly tungemtoa hapa kwa 2-1 kwa 1-0 nyumbani kwake, lakini makosa yakapelekea akasawazisha, akatutoa kwenye mashindano kwa kanuni ya magoli ya ugenini. Huyu ni mtu ambaye tunamudu sana, ni mtu ambaye tunamuweza sana. Hata yeye huko aliko, pamoja na ubora wake wote aliokuwa nao, lakini anafahamu ya kwamba hii ni robo fainali ambayo sio salama kwake. Ndugu zanguni wana Chechnya, tuunganishe nguvu inavyowezekana, tushikamane kweli kweli. Sisi lengo letu ni moja tu, amesema mzee Matari hapa, lengo letu ni furaha, na furaha itakayopatikana kwa kumtoa Al Ahly ni furaha ya kila mwana Simba aliye hai. Haitakuwa furaha ya Mangungu, haitakuwa furaha ya Mo, haitakuwa furaha ya Try Again, itakuwa ni furaha ya wanasimba, na kinyume chake ni hivyo hivyo, itakuwa ni fedheha ya wanasimba. Sasa tusisubiri ikafika kuwa fedheha, tuunganishe nguvu wanasimba. Na hapa tunawapongeza pakubwa waanzilishi wa klabu hii waliosema nguvu moja. Tuunganishe nguvu wanasimba, Al Ahly anakufa vizuri tu.
Nguvu moja.
Tumecheza robo fainali 4, robo fainali zote hatukutumia vizuri uwanja wa nyumbani. Robo fainali ya kwanza na Mazembe tumetoka hapa bila bila, tukaenda kwao akatufunga bao 4. Manake ni kwamba nyumbani kwetu hatukutumia vizuri uwanja wetu. Robo fainali na Kaizer akatufunga 3-4 nyumbani kwao, tukamfunga hapa bao 3. Manake ni kwamba hatukutumia vizuri uwanja wetu wa nyumbani. Robo fainali na Orlando tulimfunga hapa goli 1, kwao akatufunga goli 1, akaenda kututoa kwa penalti. Robo fainali na Wydad tumemfunga hapa goli 1, kwao akatufunga goli 1, tukatolewa kwa penalti. Yaani kama tungemfunga Orlando mabao mawili tu hapa, Simba angecheza nusu fainali msimu ule pale. Kama tungemfunga Wydad mabao mawili tu hapa, Simba angecheza nusu fainali msimu uliopita. Hatukutumia vizuri uwanja wetu wa nyumbani katika robo fainali 4 ambazo zimepita. Sasa tunatakiwa kuutumia vizuri uwanja wetu wa nyumbani, tumfunge za kutosha Al Ahly, twende nusu fainali. Mechi ya mwisho, mechi ya marudiano, tunajua namna ya kuicheza Simba iende nusu fainali, lakini ni lazima kazi kubwa ifanyike Benjamin Mkapa. Tukiutumia vizuri Benjamin Mkapa, Al Ahly hana uwezo wa kurudisha matokeo nyumbani kwake. Tukimpiga 3 hapa, Al Ahly hana uwezo wa kutufunga goli 4 nyumbani kwake. Hata wachezi wa Misri wote wakamwamshe na Farao, hana uwezo wa kutufunga goli 4 Al Ahly. Kwa hiyo ndugu zanguni, tutumie kila silaha tuliyokuwa nayo. Kila ambaye anafahamu ana silaha ya kumwangamiza Al Ahly aitumie hivi sasa. Hii ni mechi ya kufa na kupona. Hii ni mechi ambayo sisi tunaweka rehani maisha yetu ili mradi tupate matokeo. Na huyu Al Ahly inawezekana sana kumfunga, lakini kwa sharti moja la wanasimba wote kuungana, wanasimba wote kutumia silaha yetu. Ana damu ya Simba, ana mapenzi na Simba, ahakikishe afanye kila analoweza. Tumwangukie Mwenyezi Mungu wetu atusaidie tarehe 29 twende tukapate matokeo. Kikosi tunacho, japo wengi wanajaribu kutuaminisha kwamba tuna timu mbovu, lakini niwahakikishie ndugu zangu ni wanasimba, tuna kikosi imara mno. Simba Sports Club ndio timu pekee iliyoruhusu bao 2 kwenye michuano hii ya ligi ya mabingwa kwenye hatua ya makundi. Wa kwanza Ni Petro de Luanda, hajafungwa hata bao moja. Simba Sports Club ni ya pili, tumefungwa mabao mawili tu. Timu mbovu inafungwa bao mbili kwenye mechi sita. Simba Sports Club tumemtoa Wydad, mwana fainali wa msimu uliopita, sisi ndio tumemtoa kwenye hii michuano. Timu mbovu anaweza akamtoa Wydad? Wanajaribu kutuaminisha kwamba tuna timu mbovu na wanasimba wasiokuwa na mioyo ya kisimba wengi wamekata tamaa, lakini niwahakikishie ndugu zangu wanasimba, katika msimu ambao tuna kikosi bora sana, basi ni nyakati hii na ndio msimu tunakwenda kupata mafanikio makubwa kwenye michuano ya kimataifa.
Ambia msemaji baba. Ambia.
Kwa hiyo ndugu zanguni wanasimba, tusimame imara na timu yetu, tusimame sawasawa na timu yetu, tuingie msituni, tuingie vitani, tufanye tunachoweza, tupige goti la mwisho kwa Mwenyezi Mungu. Tarehe 29 Simba tupate matokeo, na inawezekana sana. Huyu mpinzani sisi tunamuweza sana, tukiwa hatuna uzoefu wa michuano ya kimataifa tuliweza kumfunga bao moja Benjamin Mkapa. Sembuse sasa tuna mwaka wa tano kwenye michuano ya kimataifa, tunashindwaje kumtoa Al Ahly? Ndugu zanguni, niwaambie na niwahakikishie, amesema hapa mzee wangu, ili tuweze kupata matokeo maeneo manne yanatakiwa yafanye kazi kwa 100%. Eneo la kwanza ni la wachezaji. Wachezaji lazima wajitume, lazima wajitoe, lazima watambue ya kwamba wamebeba mioyo ya wanasimba zaidi ya milioni 40, wanahitaji furaha siku hiyo. Lazima kila mchezaji anayeingia Benjamin Mkapa tarehe 29 asidhani anacheza kwa ajili ya nafsi yake na familia yake, atambue kwamba anacheza kwa ajili ya wanasimba. Acheze kwa kujitoa, acheze kana kwamba dunia inaisha baada ya hiyo mechi, acheze kana kwamba hiyo ndiyo mechi ya mwisho katika maisha yake, atoe kila kitu alichonacho kuisaidia Simba kupata matokeo. Eneo la pili amesema ni eneo la benchi ya ufundi. Hatuna mashaka katika eneo hilo. Tuna mwalimu bora kuwahi kutokea katika historia ya mpira wa Tanzania. Tuna mwalimu wa kiwango cha hali ya juu mno, hatuna mashaka naye, na hizi ndio mechi zake. Eneo la tatu ni eneo la viongozi. Viongozi kuanzia kwa mwekezaji, rais wa heshima Mohamed Dewji, kuja bodi ya kurugenzi, kuja kwa management, wahakikishe wanafanya maandalizi yote Simba ikapate matokeo tarehe 29. Hakuna kiongozi wa Simba anatakiwa kulala kuanzia hivi sasa mpaka tarehe 29. Kila mmoja ahangaike kuhakikisha Simba inapata matokeo. Hapa haitafuti furaha ya Mangungu, haitafuti furaha ya Toyageni, wanatafuta furaha ya wanasimba, na kuwatumikia wanasimba ni kufanya kazi usiku na mchana, wanasimba tupate matokeo. Na eneo la mwisho ni eneo la mashabiki, ni eneo lenu ninyi mashabiki. Timizeni majukumu yenu ipasavyo, timizeni wajibu wenu ipasavyo, nunueni tiketi tarehe 29 tukutane Benjamin Mkapa. Hakuna mwana Simba anapaswa kukosa hii mechi kwa sababu yoyote ile isiyokuwa na msingi, labda awe na maradhi, lakini mwana Simba yote mzima atambue ya kwamba tarehe 29 anapaswa kuwa Benjamin Mkapa. Ni jambo la lazima tarehe 29 kuwa Benjamin Mkapa. Waislamu wanaita faradhi, ni jambo la faradhi tarehe 29. Tena sio ile faradhi ya kuwakilishana, hii ni faradhi ya kila mtu ashiriki. Kama kufunga, huwezi kumfungia baba yako, huwezi kumfungia mkeo, kila mtu anafunga mwenyewe. Ndio swala la tarehe 29, kila mwana Simba aje Benjamin Mkapa siku hiyo. Hapa Mwembe Yanga kuna kituo cha kuuza tiketi, yule wakala yupo au kafunga? Yupo. Kila mwana Simba aende hapo kwa Temba, aende akanunue tiketi yake, na kama ambavyo amesema mzee wangu hapa, zoezi la kununua tiketi liishi mapema ili tuanze kuwaza tarehe 29 tuna mfungaji Al Ahly. Itakuwa ni aibu, kituo kiko hapo kwa Temba hapa hapa, alafu mtu wa Chechnya ama mtu wa Chui ama mtu wa kasi ya Simba anakuja kununua tiketi siku ya mchezo.
Nunua tiketi yako mapema, na tiketi za sasa hivi sio kama zile za kina Mzee Matare za karatasi, unahofia kwamba itakatika, itachanika au utaifua. Ni tiketi ya kadi ambayo unaweza ukaitunza na ikadumu mpaka siku ya mchezo. Kwa zoezi la kununua tiketi liishi mapema, tuanze zoezi la kufikiria namna gani tunamfanya vibaya Al Ahly. Ndugu zanguni, mimi naamini siku zote Simba tumekuwa tukipata mafanikio kwa wanasimba kushikamana, kwa wanasimba kuungana. Mara zote Simba ambazo tumetetereka ni mara ambazo wanasimba tunakuwa na mpasuko. Mara zote wewe rudia historia ya Simba miaka yote, ile mzee wa sana nikaondoka. Mara zote ambazo Simba tumefanya vibaya ni mara ambapo kunakuwa kuna makundi makundi, lakini wanasimba huwa tukishikamana hakuna wa kutuzuia Afrika hii. Na tarehe 29 wanasimba wote tunapaswa kushikamana, lakini swala la kuja uwanjani lisiwe lako binafsi. Mzee Hemedi, hakikisha unachukua na watoto wako, unachukua na wenzio wa mtaani, wanakuja uwanjani. Tuhamasishane wenyewe kwa wenyewe, tuje uwanjani siku hiyo. Na hii ni mechi ya kiume, mechi ya kiume, watu wanaingia na viingilio.